Karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa Mbali TV. Tuko Shigamba, katika shule ya Pipeline. Nadhani tupo live hapa tukiwa tunaangalia hii changamoto ya maji. Tunaona kabisa kama bomba la maji limeshaachia hapa, maji yanaendelea kutoka. Watu tunaona kama hivi, tunaona kuna ndoo ambazo watu huwa wanachota kwa ajili ya kuweza kwenda kuyatumia, lakini sijajua wanaenda kuyatumia katika mazingira yapi.
Salama, asante.
Pole na majukumu. Haya maji mnayochota mnaenda kuyatumia katika mazingira gani?
Tunayatumia kwa ajili ya kufulia, kunywa na shughuli mbalimbali za nyumbani.
Aha. Yani ina maana inakuwa hadi mnakuja kuchota maji ya design hii ambao mabomba yanakuwa yameachia, ni kwamba kule mnakotoka kwenye makazi yenu maji yanakuwa hayapo.
Maji yanakuwepo, lakini ni kulingana na uhaba tu wa fedha, ndio maana tunachota Danida.
Labda sasa kwa sababu mabomba naona katika Mbalizi unakuta maeneo mbalimbali mabomba yanakuwa yamepasuka. Labda nyie mnaomba labda msaada gani kwa serikali kwamba iwasaidie nini ili muweze kuepukana na changamoto hizi za maji, maana sasa tayari uhaba wa pesa unakuwa unachangia, ndio maana mnakuja kuchota haya maji.
Sisi tunaiomba kama serikali tuongezee Danida sehemu za kuchota maji, yaani tupunguzie bei, maana bei imekuwa juu kwa ajili ya, yaani bei imekuwa juu ya kuchotea maji, na maana tunabanwa. Hata Danida tunachotea ndoo moja 100, ilitakiwa tu tunachota ndoo 4 100.
Lakini hakuna haya maji ambaye anayanywa.
Tunakunywa kulingana na hizo fedha hatuna za kuchotea mabombani. Mabombani ndio bei iko juu.
Nashukuru. Mimi nashukuru. Labda kama kuna jambo lingine la kuiambia serikali, kama kuna kitu kingine.
Jambo lingine tu kwamba tunaomba tu bei ya maji kwenye mabomba tunamochota ishuke. Sisi tunachota ndoo 4 100, na sisi tutakuwa na uafadhali, hatutaweza kuchota maji hayo ya chini. Maana tunachota hata Danida, yani bomba la serikali tunachota ndoo moja 100, tunashindwa.
Nashukuru. Nashukuru. Karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa Mbali TV, kama tulivyokuwa tunazungumza hapa kwamba wanachota haya maji kwa ajili ya kutumia matumizi mbalimbali, kufua, kuoga pamoja na kunywa. Kuna kipindi wanakunywa, lakini anasema kabisa kwamba serikali ijaribu kuangalia jinsi gani inaweza ikawasaidia kuwajengea Danida na kuweza kupunguza bei hizi za uchotaji wa maji. Ndoo moja anasema inauzwa 100, lakini anatamani siku moja maji yauzwe hadi ndoo 4 shilingi 100. Kwa hiyo tukianza kufanya hesabu hapa ni kama ndoo moja iuzwe shilingi 25. Kwa serikali inaombwa sana.